Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'd. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi sahbihi wa sallam, undhuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fahuwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum, muttafaqun alayh. Ndugu zangu Waislamu, leo watu wengi sana katika huu ulimwengu wanakosa kushukuru kwa zile neema walizopatiwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kutoitambua hii ni hadithi. Hii ni hadithi adhimu sana, miongoni mwa hadithi yenye mafunzo makubwa sana. Mtume anasema katika maisha ya dunia, undhuru ila man huwa asfal minkum, angalieni yule ambaye kwamba yuko chini yenu katika maisha, wala msimwangalie yule aliyeko juu ya kimaisha kuwashinda nyinyi. Kwa sababu gani? Kwa sababu utakapoangalia aliyokushinda kimaisha, hilo litakupelekea wewe kutomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile neema ambayo kwamba uliopatiwa. Lakini ukimwangalia yule aliyoko chini utasema alhamdulillah. Angalia Bwana alivyokuwa yuatembea akiwa ni kilema, mwenye miguu akapita, akasema wallahi natamani na mimi ningelikuwa na miguu yangu, ningelikuwa natembea haraka haraka. Haya, Allah subhanahu wa ta'ala akampitisha mfano mwingine, mtu mwingine mwenye miguu atembea na miguu yake, akapita na mwenye baiskeli, akasema da, ningelikuwa na baiskeli na mimi dakika tu ningelifika. Haya, yule mwenye baiskeli naye amepata baiskeli, atembea na baiskeli, mara akapita na mtu wa pikipiki, akasema Mungu, ingekuwa na pikipiki ingelifika haraka zaidi. Haya, yule mwenye pikipiki naye akimwona mwenye gari akasema basi tu bana, kitu ya miguu miwili naye ndio hivyo tu, ningelipata gari na mimi ingekuwa niko mbali, jua ingelinipiga. Na mwenye gari naye yuangalia yule mwenye ndege, ingekuwa na ndege na mimi ingelikuwa kule juu. Yaani kwa ufupi, kila ambacho kwamba utakachokuwa nacho na usikitambue thamani yake itakusababisha wewe kutoshukuru na kutoona ni kwamba si chochote si lolote kile ambacho kwamba uko nacho. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujikanye sisi wenyewe kwa nafsi zetu na kujifundisha na kushukuru kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichotupatia, na Mwenyezi Mungu amechukua ahadi, mkinishukuru nitawazidishia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.